Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Shilole akija sehemu yako amekuheshimisha. Kwa hiyo ukimdharau Shilole, maana yake umemwambia umma wewe ndio ulivyo. Acha kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Ukikosa kujua maumivu ya mwenzako na shida za mwenzako ni kitu kibaya sana. Sisi sitaki unajua.
Funguka, funguka ndugu yangu.
Diamond
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Inakuwaje boss?
Kwanza kipekee kwanza nianze, maana hapa lazima turudishe utukufu kwenye vyombo vya habari. Watu wajue kwamba Bwana ametuinua. Kipekee kwanza namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu kwa uzima na neema hii. Pia nilishukuru kanisa. Unajua tumekuwa na mfululizo kila ninapofanya show kule Mbeya kanisa linakuwa ndo liko mwisho wa mwezi kwenye mkesha wa maombi. Kwa hiyo namshukuru mchungaji wangu Venus Msukwa pale Bread of Life Mbeya Mwanjelwa. Namrudishia Mungu utukufu. Lakini cha pili, unajua kufanya comedy hainaga yani ya kusema mimi ni mbaya kuliko wengine. Ni wakati tu Mungu anakuwa amenipa kibali leo mimi nionekane. Sio kwamba nilifanya vizuri kuliko watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine pale tunafanya nao mimi mwenyewe wameni-inspire. Kwa mfano Haleluya ni mtu aliyenifundisha mimi hata kuandika. Mimi nimekuja kwenye comedy nilijua maigizo. Kwa hiyo nimekuja kukuta vitu vya seti. Kwa hiyo namshukuru sana. Joe Master ni mtu ambaye tangu tunakuja kwenye search alishawahi kunifuata akaanza kunishauri vitu. Kwa hiyo haya ni matunda tu ya kuwasikiliza waliotangulia, na hizi ni bahati tu. Yani hata hautakiwi kuchukia kwa sababu comedy iko hivyo. Siku watu wakiamka vizuri wanaweza wakacheka ulichoongea wewe. Kwa hiyo hii ni about kuleta furaha, sio beef kama ya mziki kwamba sijui mafanzi wangu. Yani mashabiki wa kucheka sio hawasubiri hadi useme wewe ndo wacheke, wanacheka kinachowachekesha. Kwa hiyo hii inahitaji tu nidhamu, kujifunza. Leo Mungu ameshusha neema yake pale, akaguswa Fred Vunjabei katika ile pesa ambayo rohoni nilikuwa naiona ila mkononi nilikuwa sijaishika. Kwa hiyo
Hivi amekuchana kama shilingi ngapi?
1M. 1M.
Iko wapi? Iko wapi hapo?
1M.
Iko wapi?
Sasa kitu kizuri kuhusu Fred, anataka anipe, amenipa hela na nguo ya kuwekea ile hela. Kwa hiyo kesho naenda dukani kwake nikachukue nguo na hela. Kwa hiyo kesho nitakuwa pale. Yule blaza unamjua, sio mbabaishaji. Pia nashukuru nimeona bahati, unajua show ndo ya kwanza hapa nafanya kama mwajiriwa wa Cheka Tu. Nimefanya nikakutana na Dulvani, ni comedian mkubwa, ameanza muda, akanibless pale na kiasi fulani, akaniambia kaweke vocha. Ni kwangu ni neema, ma bless.
Kama shilingi ngapi?
Ni hela nyingi. Ni hela nyingi, siwezi kukitaja kiasi. Mbeya wanajua.
Umetupia, umetupia.
Yaani ubaya wa Mbeya wanafuatilia sana hizi TV. Kwa hiyo wakijuaga tu nina hela, matatizo hayaishi. Mara sijui mtu fulani ugonjwa wake unatakiwa kwenda India. Kwa hiyo pesa yangu itakuwa inaishia kwenye magonjwa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nawashukuru sana washiriki wote ambao tumefanya nao leo, akina Leonardo, akina Ndaro, akina Mawesti, Haleluya, Azaboi, MC Madevu, ni watu ambao wanatufundisha. Unajua comedy ni kujifunza, yani usiwe mjuaji. Kwa sababu mimi naongea maisha ya kawaida, si unaona? Yani naongea vile ambavyo nimeviishi mimi. Ni kweli nimefika Mbeya, mshua akaanza kusema anataka kurudi shule, ina maana ameona hela anataka kusoma. Kwa na mimi nataka nirudi nianze kumsomesha yeye mzee.
Mzee, babako.
Alikwambia anataka kusoma nini?
Hana anachotaka, anasema tu elimu ni ya muhimu, ina maana ndo ameona sasa hivi. Kwa hiyo ni hela tu zimemchanganya. Profesa anaitwa.
Lakini Eliud, umekuwa na nyota ya kupata hela sana unapokuwa na perform pale stejini. Sasa hii nyota inatoka wapi? Ni maombi tu au kuna mambo mengine hapo kati?
Kuna kitu fulani kinaitwa neema, alafu kuna kitu kinaitwa kibali. Mimi ninapomuombaga Mungu, namwambiaga Mungu mimi nilikuchagua nikutumikie wewe ili uniinue watu waone kukutumikia wewe kuna faida. Sasa sitaki tu kuwa mzuri rohoni, nataka na mwilini. Kwa hiyo Bwana ananipa kile ambacho kinaonekana kabisa ili watu waone kwamba ukimtumikia Mungu na hela unapata. Sijawahi kuajiriwa, sikuwahi, mimi ni wafiche. Yaani hela yangu kubwa kumiliki ndo niliyoshindaga Cheka Tu. Sikuwahi umri wote huu. Sikuwahi kuwa na hela nyingi. Nilikuwa nikiwa na 30,000 kuta wiki inayofuata labda kwenye mchango hivyo hivyo, yani nikishia laki Lakini leo nashika hela, yani milioni kwangu imeanza kuwa sio pesa. Unaona?
Watoto wazuri wanaanza kusogea.
Leo sasa ninachomshukuru Mungu hakuniumbia hilo jambo. Na siamini sana kwenye watoto wazuri kwa sababu yoyote anayekuja sasa hivi amefuata anachokiona. Lakini kuna watu mimi niko nao, niko kwenye mahusiano na mwakani mujage kwenye harusi Mbeya vijana wangu.
Okay, sawa.
Mujage.
Wakati unaongea pale, wakati una perform pale stejini, umesema kuna rafiki yako bana aliwahi kukuingiza mkenge bana, akakwambia kuna pisi na kuelewa, umeingia pale imekutolea nje.
Yeah. Alex Khan. Mwanangu Alex. Rose.
Vipi hiyo pisi kwa sasa imerudi au kuna wengine pia wanazidi kuja? Maana kwa mujibu ulivyosema wewe, alikwambia ulikuwa mweusi sana, au sio?
Yeah.
Basi hem tujuze kuhusiana na hilo.
Kikubwa kuhusu Rose, maisha ya Rose nayo nina seti yake, maana sasa yananichekesha. Kwa aliyemkataa nitamzungumzia. Kwa hiyo naye Rose kuna mambo yake tumepitia na yani ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tuko naye kitaa. Alafu najua ule utoto kuanza mapenzi na tulikuwa hatuitani mpenzi, tunasema huyu mchumba wangu. Yani ulikuwa unaona utakuja kumuoa. Kwa ndio hivyo alinikataa kwa wakati wake. Sasa hivi niliye naye naamini ndo Mungu aliniandalia.
Rose hujawahi kugusa hata kidogo.
Hapana, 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 hapana.
Hujaonja.
Kwa sababu hapana, nina mtu alafu mimi si unajua nimeokoka.
Huyo sasa hivi vipi tayari?
Kwa hiyo nasubiri wakati wa Bwana. Ukitimia ya.
Hakusumbui labda kwa sasa?
Hata akinisumbua na huwa namtumia vifungu. Yani akileta mapenzi namtumia kifungu. Kwa cha Biblia, Waefeso 3 namtumia hata Luka, Mathayo, nani Zaburi imekataza mambo mengi sana.
Efeso 3 mstari wa 4.
Kwa hiyo ndivyo ninavyofanya.
Sawa sawa bwana Eliud, tumeona kwamba wewe sasa Eliud sasa hivi upo Cheka Tu na Cheka Tu ipo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Unaonaje moyo wa mwanamuziki Diamond Platnumz anapokuwa na support vijana kama nyinyi akina Eliud ambaye imetoka Mbeya huko vijijini?
Kikubwa ni hivi, yani mtu yoyote duniani kuna watu usipokutana nao huwezi kufika kwenye hatima yako. Kwa hiyo watu wengine ni kama daraja. Wakitokea watu kama Diamond, yani sisi kama vijana tunatakiwa kuwa inspired, tuwe watu wa kujifunza. Yule bro anaweka pesa kwenye kitu ambacho kinanufaisha familia yangu leo hii. Kwa hiyo mengine yote mi yake hayanihusu, ninachojua tu ameniajiri na ninamuombea ili asife, kwa sababu kuna ninachopata kinatoka kwenye nguvu yake pia. Kwa hiyo mimi ninachomshukuru Mungu alivyonileta hapa, alijua kabisa nitachuma ninachostahili, itapofika wakati wa kwenda nitaendelea mbele au nitakuaje. Lakini hapa Cheka Tu ni nyumbani, ndo amenileta mjini, nauli yao ndo imenileta hapa. Kwa hiyo niko sana hapa, naendelea kutumika, naendelea kujifunza. Na waheshimu pia na nyie. Hii ndo nafikiri interview yangu, niko na mic nyingi, jambo ambalo nilikuwa naliona tu kwenye TV, leo hii ni neema tu, wakati wa Bwana ukifika vitu vyote vitakuwa tayari. Kwa hiyo ni wasii vijana, tupunguze papara. Mungu yuko kazini. Tuwe watu wa kusubiri wakati.
Eliud, ni kwamba watu wengi wanapenda utofauti kwenye jambo fulani.
Yeah.
Sasa kuna stand up comedy sasa hivi kumekuwa kuna pesa nyingi sana, lakini stand up comedy ya Kenya inakuwa iko juu sana kuzidi ya kwetu sisi hapa.
Ndalo, simu yangu.
Na kwa upande
Simu yangu. Unakosea sana. Headmaster huyo hapo. Simu yangu itapotea mdogo wangu. Na vitu taongeje? Kanichukulia ile simu 700,000 mdogo wangu.
wa Kenya kama kina Eric Omondi na baadhi ya wasanii kule wakubwa wamefanya vizuri sana. Wote una kitu gani ambacho unakuja nacho kuhakikisha industry ya kuchekesha Tanzania inakuwa kubwa kama ya Kenya ama zaidi ya ile ambayo wamefanya wa Kenya?
Mimi nafikiri sisi tumekutana na watu ambao wana vision kubwa na hii tasnia. Wanataka kuipeleka, yani hii ndio iwe, yani wanasema hii ndio future entertainment. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hii familia. Kitu tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa wabunifu. Kama umevyoona watu ni wengi wanakuja hadi unashangaa wote wamefuata kucheka. It means baada ya miaka mingi au miaka mitatu mbele kitakuwa ndo kitu kinacholeta furaha kwenye maisha ya watu. Kwa mimi focus yangu kubwa ni kuendelea kuwa mbunifu, kuendelea kukumbuka vitu, kuendelea kuwa na heshima, kunyenyekea. Hii ni ofisi, yani ni ofisi. Natakiwa nakula majumba kama hivi. Hao walionivalisha wanaitwa Da Suit, wako Kariakoo. Mungu awabariki. Umeona jumba lilikuwa na bless.
Umependeza sana, umependeza.
Asante sana kwa kuniziba. Wewe ndo wa kwanza umesema hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana pia hao, nawashukuru. Yani ni nafasi nimepata, nisijiinue, lakini Mungu ndo amenileta hapa, naamini nilipo kusudi. Kwa hiyo nitazidi kufanya vizuri, tuzidi tu kuombeana na nyie Mungu azidi kuwainua, mnavyokuja ndo mnafanya sisi tufahamike. Hilo tu.
Wow, okay sawa. Profesa, jambo bwana.
Profesa ni mzima na mzee nakwambia kule nyumbani ni maarufu. Kwanza nilivyofika amenitafutia dili ya kuwa mgeni rasmi. Kuna uzinduzi wa kituo fulani cha wazee wenye midomo Mbeya. Yeye mzee ndo ametabua kwamba mimi niwe mgeni rasmi. Alafu kile kituo yani ina maana mzee ameniheshimisha. Na kule yeye ni maarufu kuliko hata mimi. Yaani ukitaja tu profesa ukifika Mbeya umeenda kwa mzee wangu. Kwa hiyo hana cha kusema zaidi, na leo akiziona hela ndo ataongeza tena jambo lingine. Utasikia hili eneo hapa tungefuga mwanangu. Yani lazima kuna kakitu tu Atapata ili hela ziende nyumbani. Lakini namfahamu, anisumbui. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni kijana na unapambana na tunaamini kila kijana ana ndoto yake kubwa. Wewe wakati ukiwa mdogo umewahi kuwaza labda utakapokuja kuwa na hela nyingi au hela za kawaida tu utafanya nini, utawafanyia kitu gani kikubwa wazazi wako na pamoja na wewe mwenyewe?
Mimi kifupi nataka kubadilisha maisha. Unajua ugali na maziwa sio mboga, yani maziwa sio mboga, lakini tumekuwa sisi kwenye kula ugali na maziwa tukiamini ni mboga ile. Kwa kitu yani yale maisha ambayo tuliishi na wale wazee. Unajua wazee ukiwa na hela hawafi haraka. Hivi umeligundua? Hata kama Mungu anapanga. Sasa wewe ni sumu. Yeye ni washumu, mtu anakula viazi vya kuchemsha asubuhi na maharage, anakunywa na chai ya maziwa kama ipo na ya rangi anachanganya. Kwa unakuta tumbo limevimba, anakufa kwa sababu ya vyakula. Kwa yani mimi pesa nyingi nataka kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, nataka na kuisaidia familia, afu pesa yangu nataka isiwe na wakera watu. Yani unajua kuna ule mtu una hela watu wanasema huyu naye. Yani wanachukia kwa nini una hela, lakini nataka imbariki kila ambaye nitaweza kukutana naye. Hicho tu.
Okay, kuna mtu kama Leonardo yeye anakuambia mara nyingi anategemea upande wa Mungu.
Imeisha.
Chaji.
Oh. Asante.
Sasa labda neno lako la mwisho sasa kwa comedian wenzako ambao tayari hawajakata tamaa, wapo kwa bado wanasonga mbele.
Tupendane. Tupendane. Hii sio vita wala huu sio ugomvi. Na huu mchezo ni mchezo ambao unahitaji tu hekima na kumuomba Mungu. That's it. Yani hivyo tu. Uwe kihadi, sikiliza wataalamu waliotangulia, jifunze kwa wengine. Hii hainaga ustaa. Yani huwezi kusema mimi nimelizoea jukwaa nikifika mimi nachekesha. No, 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 haiko hivyo. Ni kibali tu, Mungu anaamua kuachilia neema siku hiyo, ukiongea watu wanalipuka, wanacheka. Ni hivyo tu. Kwa hiyo tuwe watu wa kujifunza, tuwe wasikivu, tuheshimu kila mtu.
Unamwambiaje Leonardo? Leonardo yeye anasema kwamba mara nyingi anamtegemea sana Mungu pamoja na bibi yake. Na anasema ndio kitu ambacho kilimsaidia hadi kushinda kwenye finali ya Cheka Tu. Wewe unamwambiaje?
Biblia imesema alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu atapata laana. Namkatazaga kabisa Leonardo asimtaje bibi yake, hasa ambapo yuko sehemu moja na mimi, kwa sababu mimi ninavyoomba na huwa wachawi, yeye anamtaja mchawi. Sasa asije akafa yule bibi. Kwa hiyo atulie tu, amtegemee Mungu. Kazi afanye kazi tu. Hamna uchawi kwenye hii kazi. Basi huwezi kuwaloga watu wote wale.
Okay, sawa. Tumalizie, wewe ulikuwa ni mshindi wa pili kwenye Cheka Tu na ulipata zawadi ikiwepo milioni 5 pamoja na kiwanja. Hicho kiwanja mmepata kweli pamoja na hizo?
Tumepewa. Kiwanja tumepewa. Tulienda kupewa juma ngapi? Nafikiri sema tu hatuwezi kutembea na yale malisiti maati ya viwanja. Kiko kiwanja changu Kigamboni Kimbiji, tumepewa mtaa kabisa unaitwa Cheka Tu Street. Kwa kiwanja changu kiko pale. Nitakuwa naenda kukiangalia kila siku, utafikiri kimebanwa na homa. Mpaka nipate hela ya kujenga ndo nitaenda kukijenga. Kwa hiyo Wanyakyusa wote wampata pa kufikia, karibuni sana.
Pamoja sana boss.
Asante sana ndugu zangu. Nashukuru sana.
Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Shilole akija sehemu yako amekuheshimisha. Kwa hiyo ukimdharau Shilole, maana yake umemwambia umma wewe ndio ulivyo. Acha kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Ukikosa kujua maumivu ya mwenzako na shida za mwenzako ni kitu kibaya sana. Sisi sitaki kujua.
Funguka, funguka ndugu yangu.
Diamond
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King
hawezi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.